Kila siku zinavyozidi kwenda na maisha yanavyozidi kuendelea, kuna mambo mengi pia huendelea kutokea, na kwa namna moja ama nyingine hushangaza, hufurahisha na muda mwingine huacha watu midomo wazi. Bila shaka eneo la magereza limekuwa ni eneo lisilopendwa na wengi, lakini watu wengi hupelekwa huko kutokana na makosa mbalimbali ya uvunjifu wa sheria za nchi husika. Unafikiri ni kwa nini nimekugusia swala zima la magereza? Huko nchini Uholanzi huenda wakafunga magereza yao zaidi ya 5 kutokana na kupungua sana kwa wafungwa katika nchi hiyo. Kwa maana nyingine, uvunjifu wa sheria kwa wananchi wa Uholanzi umepungua kwa kiasi kikubwa. Kupitia kwa waziri wa haki na ulinzi wa Uholanzi Ad van der Steur mwaka 2016 alisema kwanza majaji wamekuwa wakitoa vifungo vifupi inayosababisha wafungwa hao kukaa muda mchache gerezani. Lakini pia jambo la pili ni kupungua kwa kiwango cha ufanyaji wa makosa makubwa nchini humo. Inatajwa kuwa idadi ya uhalifu katika nchi hiyo inapungua kwa asilimia 0.9 kwa wastani kila mwaka kwa muda wa miaka 5 kuanzia mwaka 2016. Kwa takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha ya kuwa vyumba 13,500 vya magereza vilikuwa ni vitupu na kusababisha magereza 5 kufungwa. Matokeo ya kufungwa kwa magereza hayo kulisababisha wasiwasi wa watumishi 1900 wa jela kupoteza kazi zao, huku 700 wakitarajiwa kufanya kazi kwa kuhamahama kwenye vituo zaidi ya kimoja. Uholanzi sio taifa la kwanza kufunga magereza kwa sababu ya upungufu wa wafungwa. Kuna nchi kama Sweden ambapo kuanzia mwaka 2004 mpaka 2011 wafungwa wao walikuwa wakipungua kwa asilimia 1 kwa mwaka, na kati ya 2011 na 2012 walipungua kwa asilimia 6. Mwaka 2013 nchi hiyo ilitangaza kufunga magereza yake 4, ila sababu za kupungua kwa wafungwa hao nchini Sweden ilikuwa ni kwa sababu ya mahakama kuu ya Sweden kupitisha sheria ya kuwapunguzia kifungo watumiaji wa madawa ya kulevya. Nimekaa nikayawazia sana magereza yetu ya Tanzania na hali ya uhalifu nchini. Kiukweli siwezi kusema kwa sababu sina takwimu, ila natamani kusikia siku moja ya kuwa magereza yetu yanakosa wahalifu mpaka yanafungwa.